Mzee wa ubaya ubwela kama kawaida,
Kama kawaida mwanangu.
mambo yanaenda
Namshukuru Mungu bwana, tumefika siku salama siku ya leo. Leo ni siku ya tarehe 13, siku ya Jumapili. Tuko ndani ya KMC Complex kuja kuichukua nusu finali nyingine tena ya CRDB Federation. Baada ya juzi kuingia nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, sasa hivi tuko kwenye CRDB, hizi show za kibabe.
hivi. Baada ya kuingia nusu hivi, hiyo ni salamu za design gani kwa wenzenu? Maana wenzenu wamechomoka, amebakia nyie na nyie mnazidi kusonga mbele.
Unajua lazima watu wakubali kwamba kila sehemu, kila familia lazima kuwe na kiongozi.
Kiongozi
Umeelewa? Yaani hata kwenye nyumba baba kama hana msimamo, kila kitu kitaharibika. Kwa hiyo sisi ndo baba wa familia, sisi ndo baba wa Tanzania. Lazima watufuate sisi.
nyie
Umeelewa? Sisi ndo baba wa Tanzania wa mpira. Umeelewa? Kila mtu atufuate sisi. Ukitaka kutoboa lazima utuulize sisi tunatumia njia, tunapita njia gani. Sisi ndo baba wa mpira. Yaani
unataka kuniambia kwamba wajifunze kupitia nyie?
hilo liko wazi. Unajua kila nchi, angalia nchi zote katika nchi zote za Afrika. Kila nchi kuna timu ambayo unajua kabisa hii ndio timu ambayo inaogopeka Afrika. Sisi Tanzania unaona Simba Sports ndio nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Hilo halipingiki. Ukienda Misri nafasi ya kwanza inajulikana National Ahly. Umeelewa? Kila sehemu lazima iwe na timu ambayo unajua hii. Ukienda South utakuta Mamelodi Sundowns, ukienda huku sijui Morocco, kila sehemu yani. Kwa hiyo ndo wakubali kwamba sisi Tanzania ndio kila kitu. Afrika Mashariki na Kati sisi namba 1. Tajiri namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa fedha nyingi ni Mo Dewji. Umeelewa?
Nakuelewa.
Na tajiri na timu namba 1 Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports.
Simba Sports.
Vitu viko wazi.
Kumbe
Huo ndio tofauti kati ya timu ya mpira na timu ya taarabu. Umeelewa?
unasemaje?
Huo ndio tofauti kati ya timu ya mpira na timu ya taarabu. Umeelewa? Simba imeanzishwa kwa sababu ya mpira.
Kuna timu ya taarabu
Sio wazee wa maneno, wala wanatuzidi maneno tu. Wale timu yao ni taarabu yani ndio zimekuwa nyingi, lakini sio mambo ya mpira.
maanisha Yanga au
Hao
Yanga timu yao ni
ni timu ya taarabu. Lakini sisi timu yetu ya mpira. Sisi tunachokifanya sisi kila mtu anakiona. Mpira unachezwa uwanjani. Umenielewa?
kwani wao mpira wacheze?
Hakuna. Simba nikwambie, Simba brand yake ilivyo. Hata leo wewe tukakuchukua wewe tukakuweka namba 9 pale. Yaani tuchukue vijana tuokote okote sokoni mle. Wale wabeba mizigo wale. Sokoni mle tuwaweke wachezaji 11 Simba pale. Chezeni kimataifa, wanatoboa. Nusu finali wanatoboa kwenda finali. Ndio nakwambia msimu ulioisha, ndio nakuuliza msimu ulioisha tulikuwa na timu labda ya kutisha sana.
Wanatoboa sio sana.
Tumeishia wapi?
Jana kokota.
Sisi tumeishia robo finali. Haya, wao walikuwa na timu mzuri, waliishia wapi? Si robo finali kama sisi. Kwa maana yake kwamba sisi tu pamoja tulikuwa na timu walikuwa tucheka sana. Kwenye ligi tumemaliza nafasi ya 3. Tumemaliza nafasi ya 3 lakini tulikuwa kwa kimataifa tumemaliza robo finali kama wao. Sasa angalia utofauti wa wao na sisi kwamba tumefanya usajili msimu huu wa kutisha, wao wameishia wapi? Alafu kuna mchezaji hawamjui kwamba pale sasa hivi ana nuksi.
Mchezaji gani ananuka?
Katoka kule, sisi tumeishia robo finali zaidi ya mara 4 yeye akiwepo. Kuja kule ameishia makundi.
Nani huyo?
She wangu mbona liko wazi? Sisi akiwa kwetu robo finali karibia 4. Tumeishia robo finali. Kuondoka yeye tu Simba nusu finali, wale wameishia makundi.
Unamzungumzia nani? Mwamba wa Lusaka?
Hilo mbona liko wazi?
Ni yeye. Unataka kusema Chama alikuwa ni kama mkosi fulani kwenu nyinyi au?
Yaani unajua sisi Simba, unajua katika vitu ambavyo mimi vilikuwa vinaniumiza sana kwenye kichwa changu ni ile kuambia Simba bila Chama haiendi. Kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana kiukweli. Lakini nashukuru kwamba viongozi akiwemo tajiri wetu Mo Dewji na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu, mzee wa maneno mengi, simenielewa? Yule mtaalamu, simenielewa? Wazee wa yule ni faza wangu, wote tunatoka kusini sisi, simenielewa? Kwa maana yake kwamba alichozungumza yeye kwamba sisi, hata Azim Dewji alizungumza kwamba unajua kwenye maisha tamaa unatakiwa uzifanye nini, uzipunguze. Simenielewa? Ukiwa na tamaa sana unafeli. Unaelewa? Sasa yule sisi alikuwa anatufelisha, kati kwa alikuwa anatufelisha hata na wao wenyewe na wewe mwenyewe akiwemo. Kwa mimi nimefurahi kwamba viongozi wameliondoa lile tatizo. Yaani kwenye simu sijui kwenye tunaita virus. Tumeitoa ile virus. Yaani maana yake sasa hivi Simba Sports, naomba viongozi wanisikilize, ni Mustafa Likuti. Natoka Ukonga Mombasa, sasa hivi ni muda wa saa 7 niko KMC hapa. Naomba wanisikilize. Chama wasije wakafikiria kabisa. Tena hili naongea kwa upole kabisa, kwa unyenyekevu.
Kuongea kwa upole.
Naongea kwa upole kabisa. Tunaomba kupitia mimi Mustafa Likuti pamoja na mashabiki wenzangu wote wanaoniangalia, naomba Chama kama ataomba kurudi Simba Sports, naomba kabisa wasikubali.
Naomba.
Kubali.
Wasikubali kabisa. Atakuja kutuharibia, atakuja kutuletea virus kwenye timu yetu. Timu sasa hivi imetulia. Timu sasa hivi imefanya nini? Imetulia. Sisi ndo mkombozi wa Tanzania.
Ndio.
Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuipeperusha bendera, tunafuatia ni Simba Sports. Simenielewa? Kwa hiyo tunaomba bwana, kwa heshima na taazima tunaomba viongozi. Tunajua viongozi wetu ni wasikivu. Na imani ile watalipokea, watalifanyia kazi. Sasa tuache hayo sasa, tunakuja kwenye mada maalum sasa. Sasa sisi bwana leo tukiwa na KMC.
Leo mtakuwa ni mchezo wa design gani? Mnakutana na Mbeya City na upya wazuri.
Mechi ya leo kwanza usitegemee kuwaona wale waliocheza mechi na wale ndugu zetu wale Waarabu. Simenielewa? Usitegemee utawaona kama kuna Elie Mpanzu, kwa sababu tarehe 20 tuna jambo letu tena. Mechi ya leo usitegemee kama utawaona wale.
Wale watu wacheza ile Mpanzu watakaa nje na
Hata Musa Kamara huwezi kumuona leo golini. Wale kapewa kiwanja Kigamboni hapo.
usitegemee kabisa. Acha wewe.
Wanafanya masiala nini? Wewe yaani vitu mbona Diarra sasa hivi anaumia.
Process hizo za kuhamia kabisa TZ, unaiona karibia.
Bwana, unajua ukiwa Simba mbona raha?
Acha wewe.
She, yaani nakwambiaje? Mimi naona watu kuna hawa nini hawa ndugu zangu hawa washabiki wenzangu kina mzee wa Saluti, kina nani wanawalaumu sana baadhi ya wachambuzi, sisi tuseme wachambuzi. Kama kuna mchambuzi mmoja hivi anaisa kama sana Simba, yule anaitwa Hans Rafaeli sijui.
Rafael.
Mimi nawaambia nawaomba mimi mashabiki zangu wa Simba kwamba wasiwalaumu. Wasiwalaumu kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Wale ni binadamu. Simenielewa? Kama wale ni binadamu, wana haki ya kutoa yaliyokuwa kwenye moyo wao, kuonyesha mapenzi yao, simenielewa? Wao tushajua mapenzi yao. Kwa hiyo sisi tunachowaomba kwamba mashabiki wenzangu na wanachama kwa ujumla, wale maneno yao ndio yanatupa sisi kwenda nini kuweza kupambana. Simenielewa?
Maneno yao.
Maneno ya wale kwamba kuisema Simba tunapanda sijui mlima mkubwa kama mlima Everest sijui nini alivyozungumza yeye, simenielewa? Hayo maneno yao ndio yametupa sisi kuweza nguvu kufanya nini, kuweza kupambana. Kama nilivyosema slogan yetu kwamba nguvu moja. Kwa hiyo naomba wasiwalaumu kwa sababu wao ni binadamu, wanaonyesha nao hisia zao kwamba wanapenda kitu gani. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwalaumu, unaona Jemedari ni kakaangu Jemedari Saidi. Yule mtu anasema ukweli. Na siku zote unamuona kabisa anasema ukweli, kwenye ukweli anasema ukweli, kwenye uongo anasema uongo. Sasa wengine wasiwalazimishe kwamba tunavyotaka sisi wawe hivyo, haiwezekani. Unajua binadamu unachokitaka sicho unachokipata. Simenielewa? Unachokitaka wewe sicho tunachokipata. Kwa hiyo tuwaache waonyeshe hisia zao. Waonyeshe hisia zao. Sisi kitu cha msingi sasa.
Singi?
Watu wa Simba Sports wote, mashabiki pamoja na wanachama kwa ujumla.
Zoba ya ubwela.
Nisikilizeni kwa umakini kabisa kwamba jambo la msingi kwa sisi wote wana Lunyas ni kuweza kushikamana. Kushikamana kwa pamoja ili kuweza kuwasapoti wachezaji wetu. Tujitokeze viwanjani. Tukijaza viwanja popote ambapo Simba Sports inacheza, iwe ndani ya KMC, ikiwa ndani ya Isamuyo, ikiwa sijui ya Complex Chamanzi, ikiwa ndani ya Benjamin Mkapa, ni kwenda kujitokeza viwanjani kuweza kuwasapoti wachezaji wetu pamoja na viongozi na benchi la ufundi, kuwapa moyo ili wachezaji waweze kupambana. Kwa sababu ukiangalia ile mechi wakati wanaingia ile mechi wanacheza na Al Masry, wakati wachezaji wanaingia uwanjani, Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anatuhamasisha tufanye nini, tushangilie. Haya, jiulize kama ndani ya uwanja kusingekuwa na mashabiki, yule angefanya hivi?
Singefanya.
Asingewafanyia vile. Maana yake kwamba sisi ndo tuna umuhimu, mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Yaani bila sisi maana yake sio Simba, na bila Simba maana yake sio sisi. Kama Simba haipo sisi hatupo, na kama sisi hatupo Simba haipo. Yaani maana yake jambo la msingi ni kushikamana, tuwe kitu kimoja ili kwenda kutimiza azima yetu. Azima yetu ni kulileta kombe la CAF, yani CAF Champions League kama alivyosema tajiri wetu. Ili litakuwa la mfano msimu huu. Ligi wakati inaanza ya Tanzania, timu ya kwanza kuchukua ni Simba Sports.
Wewe unaamini kama Simba anaweza kata kikombe?
Na ndo Simba atakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la CAF, yani kuleta hapa. Liwe la CAF, nini CRDB, nini CAF Confederation, liwe la Champions League. Simba ndo atakuwa mtu wa kwanza kulileta Tanzania.
Kombe kinaletwa hapa.
Ndo atakuwa timu ya kwanza kama tulivyokuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa nchi hii. Si umeelewa? Sisi ndo kila kitu ndo wa kwanza. Yaani maana yake sisi kama alivyosema wao msemaji wao huyo waliomtimua huyo, alichosema yeye kwamba Simba hakuna mtu wa kufananisha naye. Sisi ndo baba wa mpira. Kwa maana yake kwamba nini? Alichokisema yule Kwa upande wa pili sasa, maana sisi tunatakiwa sasa kwa yale maneno yao tuweze kushikamana, mambo yaende mbele.
Kwa kumalizia sasa, leo tutegemee matokeo ya design gani? Matokeo wewe kwako wewe, utabiri wako utamani matokeo yaweje? Ngapi ngapi?
Mimi kwa utabiri wangu kwa kikosi changu kilivyokuwa bora zaidi, leo tunaweza kupiga 3 plus. Yani goli 3 na kuendelea. Goli 3 na kuendelea, na imani leo Mbeya City atazipata kwa sababu lengo ni tumeingia nusu finali ya CAF Confederation. Sasa hivi tunaenda kuichukua nusu finali tena ya CRDB Federation. Umeelewa? Hiyo maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo, naitwa Mustafa Likuti, natokea Ukonga Mombasa.
Shukrani.
Asanteni sana.